The word. Take the step of faith. Use the gift of faith.
Yes.
Mweke mkono juu ya mgonjwa. What will happen? Miracles.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante tena kwa ajili ya neema yako asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa pamoja nasi kutusaidia tena katika Roho Mtakatifu. Tunaomba fungua tena akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo. Sema na sisi kwa lugha ambayo ni nyepesi, ambayo Mungu umeikusudia. Mahali popote ambapo Bwana tunakwama, tuvushe Bwana. Tunaomba msaada wa Roho wako Mtakatifu tunapoingia kuomba, tunapoingia kujifunza neno lako. Katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna mshukuru Mungu sana kwa nafasi hii tena asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo ambalo tulianza siku ya jana tukizungumzia kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuomba katika Roho Mtakatifu. Na Mungu ametupa kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Yuda 1:20. Ambayo Biblia inasema, bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Na tunatazama kile kipengele cha mwisho kinachosema na kuomba katika Roho Mtakatifu, na kuomba katika Roho Mtakatifu. Na siku ya jana nilikwambia tuna sababu nyingi ambazo zinataka tushirikiane na Roho Mtakatifu katika maombi, lakini moja kati ya sababu muhimu ni kwa sababu hatujui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui kuomba jinsi tupasavyo, sawa na kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Lakini pia hatujui mapenzi ya Mungu. So tunatakiwa kukaa na Roho Mtakatifu ili atufunulie mapenzi ya Mungu na tuweze kuomba katika mapenzi ya Mungu. Lakini pia tunamhitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kuomba kwa muendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia hutakiwi kuponya jeraha kwa juu juu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe unakaa, unaomba, unaatamia hicho kitu, unaenda nacho kwa muda mrefu, unaomba kwa muda mrefu mpaka unakuwa unaweza ukapata majibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikasema kuomba katika Roho Mtakatifu maana yake ni kuomba mapenzi ya Mungu, kuomba mapenzi ya Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika uwepo wa Mungu. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema ni kuomba mapenzi ya Roho Mtakatifu kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Unaomba mapenzi ya Roho Mtakatifu kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika mapenzi, amini kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Utaona mapenzi yake yanakuwepo, lakini yeye ndiye anayekusaidia kuomba, lakini na uwepo wake unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuangalia Roho Mtakatifu anapokupa huo msaada kwenye haya mambo matatu nimekwambia, kuna mapenzi ya Mungu, kuna msaada wa Mungu na kuna uwepo wa Mungu unaokuwa nao katika maombi. Sasa zamani tuone Roho Mtakatifu anapotupa huo msaada tunapokuwa tunaomba, na msaada wale ambao tuangalie ni Roho Mtakatifu kukupa neno la Mungu wakati wa kuomba. Roho Mtakatifu kuachilia neno la Mungu wakati unaomba. Roho Mtakatifu kuachilia neno la Mungu ndani yako wakati ambapo unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ndipo ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo utendewe na Mungu chochote kile ambacho unakiomba, moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifanye ni kuhakikisha umekaa ndani ya neno na neno limekaa ndani yako. Na ni kazi ya Roho Mtakatifu kukufunulia neno la Mungu kiwango ambacho unaweza ukalielewa hilo neno la Mungu na ukalitumia katika maombi. Kiwango chako cha ufahamu juu ya neno ndio kiwango chako cha mafanikio kwenye matumizi ya hilo neno. Ukiwa na ufahamu kidogo kwenye neno, haijalishi umepewa neno, halitakufaa kwenye maombi. Ili neno la Mungu likufae kwenye maombi, lazima kwanza ulielewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, ili neno linifae, lazima nilielewe. Kukosa kulielewa neno la Mungu, kukosa ufunuo sahihi wa neno la Mungu kunaweza kukufanya ukawa na neno la Mungu na ukashindwa kulitumia kwenye maombi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi sio tu ya kukupa neno, ana kazi ya kulifunua hilo neno ili hilo neno liweze kukusaidia.
Ufunuo sahihi wa neno la Mungu ndio utakao kusababisha ulitumie kwenye maombi kwenye kiwango sahihi. Kiwango unachoelewa neno la Mungu ndio kiwango cha mafanikio na kiwango cha matokeo utakachokuwa nacho wakati wa maombi. Kiwango kile kile unachoelewa, hauwezi ukaenda juu ya kiwango ambacho unaelewa neno la Mungu. Kiwango unachoelewa neno la Mungu unaolitumia kwenye maombi ndio kinachoweka mpaka wa Mungu atafanya mpaka wapi. Ndio maana kati ya kitu ambacho Paulo alikuwa anaomba, anaombea Waefeso, alikuwa anaombea macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Anasema Mungu awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua wewe, katika kumjua yeye. Moja kati ya kitu ambacho unakihitaji kwa Mungu ni kuombea Mungu, nipe roho ya hekima na ufunuo katika kukujua wewe. Kwa sababu roho ya hekima na ufunuo ikija itakuwezesha kuweza kuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu kama roho ya hekima na kama roho ya ufunuo anakufunulia neno la Mungu ili uweze kulielewa, na kiwango hicho ambacho utaelewa uweze kulitumia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno la Bwana lilikuwa adimu kipindi kile, siku zile. Sababu ni moja tu, kwa sababu hapakuwa na mafunuo dhahiri. Sio kwamba hawakuwa na Biblia, walikuwa na Torati. Torati ya Musa ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wangeweza kusoma vitabu vya Musa, lakini anasema hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa hiyo swala halikuwa kwamba wana Biblia, swala lilikuwa kwamba hawana mafunuo na hiyo Biblia. Kwa hiyo swala sio kushika Biblia yako kuja nayo kanisani, swala ni ufunuo gani unaopata unaposoma neno la Mungu. Hebu sema ni ufunuo gani unaopata kusoma neno la Mungu?
Ni ufunuo gani unaopata kusoma neno la Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuseme neno la Mungu ni adimu kwako, haimaanishi ulisomi kabisa. Inawezekana unasoma, ila ni ufunuo gani unaopata baada ya kusoma hilo neno la Mungu ndio tunachokiangalia. Ukikosa ufunuo sahihi baada ya kusoma neno la Mungu, haijalishi una neno mistari mingi kiasi gani. Tunafahamu watu wengi sana wanakariri mistari mingi ya Biblia, lakini kama hawapati ufunuo sahihi hawabadiliki chochote. Yesu anasema mnayachunguza sana maandiko mkidhani yana uzima ndani yake, lakini hayo yananielezea mimi na ninyi hamji kwangu hata muwe na uzima. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasoma maandiko lakini kama hawamuoni Yesu, maana yake wamekosa ufunuo sahihi kutoka kwenye neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima mtu akubaliane kukaa na Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu alichukue lile neno, aliuishe, alipe pumzi, alifunue hilo neno. Akilifunua hilo neno, utumie ufunuo uliopata kwenye neno kwenye maombi yako. Ili uombe katika Roho Mtakatifu, lazima Roho Mtakatifu ahakikishe hilo neno ambalo unalisoma limewekewa pumzi yake. Kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana 6:33. Sorry, Yohana 6:63. Yohana 6:63. Biblia inazungumza inasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Hebu sema ni roho tena ni uzima. Neno la Mungu ni roho. Kwa hiyo ukihitaji kuhusiana na roho, moja kati ya namna ambayo Roho Mtakatifu anataka uhusiane naye, anataka uhusiane naye kupitia kwenye neno, kwa sababu ndani ya neno la Kristo kuna roho. Na Yesu anasema sio tu roho, ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kama unataka uzima uliopo ndani ya Kristo, Yesu anasema utauchukua kutokea kwenye neno lake. Ukikosa neno lake, unakosa uzima wake, unakosa ufunuo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 3:16 pamoja na ile ya Efeso 5:18. Wakolosai 3:16. Biblia inasema hivi: neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Nataka uone kwenye mstari huu ametumia neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yenu. Nenda kwenye Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5.
Waefeso sura ya 5 na mstari wa 18 na wa 19. Wa 18 anasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Angalia, kwenye Waefeso anasema mjazwe Roho, kwenye Wakolosai anasema neno likae kwa wingi. Kwa hiyo kujazwa Roho ni kujazwa neno, kujazwa neno ni kujazwa Roho. Hebu sema kujazwa neno ni kujazwa Roho, kujazwa Roho ni kujazwa neno.
Kujazwa neno, kujazwa Roho, kujazwa Roho, kujazwa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Unataka kujaa Roho Mtakatifu, jaa neno lake. Unataka kujaa neno la Mungu, jaa Roho wake. Vinaenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anajazwa na neno la Roho Mtakatifu. Mtu anayejazwa neno la Roho Mtakatifu, neno la Mungu, atajazwa pia na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Maneno hayo ya Yesu Kristo ni Roho. Kwa hiyo huwezi ukatuambia umejazwa Roho Mtakatifu alafu ukakataa kujazwa neno la Mungu. Huwezi ukatuambia kwamba umejazwa neno la Mungu alafu ukakataa kujazwa Roho Mtakatifu. Haiwezekani, kwa sababu anayejazwa Roho, matokeo ya kujazwa Roho yanafanana kabisa na matokeo ya kujazwa neno. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako na Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, matokeo yatafanana. Tutaona ukisemezana kwa tenzi na zaburi na nyimbo za rohoni, huku ukimwimbia Mungu kwa furaha moyoni mwako. Kwa hiyo kila ambaye anasema nimejazwa Roho Mtakatifu, ishara mojawapo ya kwamba huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu ni kuona ana uwezo wa kupokea neno la Mungu na kulielewa, ni kuona anaweza akalifurahia neno la Mungu, ni kuona kwamba anaweza akalitumia neno la Mungu. Kabla hujajaa Roho Mtakatifu unaweza ukasoma Biblia na usipate matokeo yaliyokuwepo, usione chochote, ukaona kama unasoma story tu, kitabu cha story, ukaona kama unasoma tu vitu vya watu ambao wameviandika tu vitu vya kale, lakini saa ambayo utasoma huku umejaa Roho Mtakatifu ndipo utakapopata huo uelewa. Yesu alikuwa anafahamu umuhimu wa kuelewa maandiko mpaka anapoondoka Biblia inasema akawafunulia wanafunzi wake akili zao wapate kuelewa na maandiko, kwa sababu anafahamu msaada wa maisha yao upo kwenye kuelewa maandiko. Hebu sema msaada wa maisha yangu upo kwenye kuelewa maandiko.
Msaada wa maisha
Bwana Yesu asifiwe. Ukikwama kwenye kuelewa maandiko, umekwama pakubwa. Ukikwama kwenye kuelewa neno la Mungu, umekwama pakubwa. Yesu mwenyewe anajifunua. Moja kati ya namna ambavyo Yesu anajifunua, anajifunua kama neno la Mungu. Biblia inasema jina lake aliitwa neno la Mungu. Kwa hiyo hauwezi ukamtenganisha Yesu na neno la Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Ufunuo wa kwanza wa Yesu ni kama neno. Tunaweza tukamfahamu kama Mwokozi, tunaweza tukamfahamu kama Mungu, tunaweza tukamfahamu kama mponyaji, lakini ufunuo wa kwanza anaojifunua kitabu cha Yohana, anajifunua kama neno. Kwa hiyo unataka kumuelewa Yesu, taka kuelewa kwanza neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukikosa huo ufunuo, ukikosa ufunuo wa Yesu kama neno, kuna mazingira mengi sana utakwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu cha Zekaria sura ya 4. Zekaria sura ya 4. Soma mstari kadhaa pale. Biblia inazungumza hivi kuanzia mstari wa kwanza, anasema hivi: na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili akaniambia, kama mtu akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande huu wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mstari wa 6, malaika anamjibu anamwambia vitu hivyo ni nini? Mstari wa 6 anasema hivi, akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria alikuwa anaonyeshwa na Mungu mfumo ambao Mungu anaufunua kuhusu Roho Mtakatifu, na akaona ile kinara cha taa chenye matawi saba ambayo tunafahamu ni roho saba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu zile roho saba za Mungu kulingana na kitabu cha Isaya 11 mstari wa 2, anazielezea zile roho saba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na anasema pembeni ya hicho kinara aliona mizeituni miwili. Na leo nataka tuangalie hicho kipengele cha mizeituni hiyo miwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Zekaria akauliza swali la kwanza, hiki ni nini? Akaambia hii ni issue ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu hii sio neno, hili ni neno la Bwana kwa Zerubabeli kwamba si kwa nguvu wala si kwa uwezo bali ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alikuwa anamwambia mfumo unaoona hapa ni mfumo wa Roho Mtakatifu, ni mfumo wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyo operate, ndivyo Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Anafanya kazi kwa mfumo wa taa saba, anafanya kazi kwa mfumo wa roho saba zinazokuwa zinajifunua ndani yake, lakini pembeni yake kuna mizeituni miwili ambayo kazi yake kubwa ni kusaidia hii taa, hiki kinara cha taa kiwe na mafuta. Angalia mstari wa 12, mstari wa 12. Anasema hivi, nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini hayo matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia yake ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Anauliza hiyo mizeituni miwili iliyokaa ambayo inasababisha kuwe kuna mafuta ni nini hiyo? Na akapewa jibu mstari wa 13, akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, bwana wangu. Ndipo akasema hivi, ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Hebu sema wana wawili wa mafuta.
Wana wawili wa mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu yeyote anataka kuhusiana na Mungu na kuona ana mafuta ya kimungu juu yake na kuona ana upako wa Mungu juu yake, moja kati ya kitu ambacho inabidi aelewe, kuna njia kubwa mbili muhimu za kuwa na upako. Kuna njia kubwa mbili muhimu za kutembea na mafuta. Kuna wana wawili muhimu wa mafuta ambao huwa ndo wanaachilia upako, ambao huwa wanaachilia mafuta, na wana hao muhimu wawili ni neno na maombi. Ili zile taa saba za Roho Mtakatifu ziwe zinawaka, ili zile roho saba za Roho Mtakatifu zifanye kazi vizuri, ili karama zote ambazo Roho Mtakatifu anakupa zifanye kazi vizuri na zikusaidie, zikunufaishe, lazima utakwepa neno na maombi. Neno na maombi vitakaa pembeni yako kuhakikisha vinaachilia mafuta muda wote. Unataka kuwa na mafuta muda wote, neno na maombi lazima vifanye kazi kwa pamoja. Tunaita mabwana wawili wa mafuta, word and prayer, neno na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mitume walifahamu umuhimu wa hili jambo kiasi ambacho walikuwa wanasema muda wote tutajitoa sisi, tutadumu katika kuomba na katika kulihudumia neno. Hatutakaa nje ya hivi vitu viwili, tutadumu katika maombi na tutadumu katika neno. Siri ya upako tulionao, siri ya matokeo tulionayo ni kwa sababu kuna mambo mawili yanafanya kazi kwenye maisha yetu, neno na maombi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. Matendo ya Mitume 6:4. Biblia inasema hivi, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Ilikuwa ndio siri kubwa ya mitume. Tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno, katika kuomba na kulihudumia neno. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuona matokeo ya kimungu, hivi vitu viwili hutavikwepa, neno na maombi. Kwa Kiingereza anasema but we will give ourselves continually to prayer and to the ministry of the word, kwamba tutajitoa kwa mwendelezo katika kuomba na katika ministry ya neno, yani huduma ya neno, ministry of the word. Tutadumu katika huduma ya neno. Kwa hiyo kuna huduma katika mwili wa Kristo tunaita huduma ya neno, ambayo kama unataka kufanikiwa kwenye ufalme wetu wa Mungu lazima uhakikishe unajitoa pia kwenye huduma ya neno. Na Roho Mtakatifu anataka akusaidie kufafanusha neno la Mungu kiasi ambacho upate nuru ya kimungu unapoomba. Zaburi ya 119. Zaburi 119 mstari wa 130. Zaburi 119 na mstari wa 130. Biblia inasema hivi, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Hebu sema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nuru za kimungu ili uombe kwa ufahamu sahihi. Unahitaji kutembea katika maombi ukiwa una nuru. Lazima kufafanushwe maneno ya Mungu. Lazima kuwe kuna kufafanusha kwa maneno ya Mungu. Hautaki kuingia kwenye ufalme kwenye ulimwengu wa roho au ufalme wa Mungu kama unaingia gizani. Lazima uingie nuruni. Sisi sio wana wa giza, ni wana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tupate nuru ya kimungu, maneno ya Mungu lazima yafafanushwe kwanza. Sio tu tuone tu tuna neno la Mungu, lakini neno la Mungu lililofafanushwa. Kufafanushwa kwa neno la Mungu ndiko ambako kunatia nuru. So sio swala la kusoma Biblia peke yake, ni swala la hiyo Biblia kufafanuliwa kwenye moyo wako.
Sio swala la kuona tu mstari, ni swala huo mstari kufafanuliwa kiasi ambacho kunakupa nuru za kimungu ili utembee na hilo neno la Mungu. Kwa sababu nishakwambia, ili uwe na upako hautakwepa swala la neno, hautakwepa swala la maombi. Lazima uviunganishe kwa pamoja. Lazima kila wakati kwenye maombi yako tuwe kuna neno imeandikwa, kwa kuwa imeandikwa, kwa kuwa imesemwa hivi juu yangu, kwa kuwa imeandikwa hivi juu yangu, kwa kuwa Mungu ameongea 1 2 3, ninaomba hivi kwa sababu imeandikwa hivi. Haleluya.
Amen.
Mungu hafanyi tu vitu kwa sababu anatuhurumia tu. Anafanya vitu kwa sababu tunatembea kwenye haki za neno la Mungu. Tunatembea kwenye sheria za kimungu, sheria ambazo zimeandikwa kwenye neno la Mungu. Hata kuja kukuhurumia tu akasema nimekuhurumia hivi hivi. Alipowahurumia Israeli, Biblia inasemaje? Akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim. Lazima aangalie kuna sehemu gani ambapo kuna agano tunalo, kuna sehemu gani ambapo nimekuandikia hiki kitu ili uweze kukiomba kama ambavyo nimekuandikia, ili uweze kukiomba kama nilivyokuongelea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema imeandikwa.
Imeandikwa.
Sema tena imeandikwa.
Imeandikwa.
Huu ni ushindi wako kwenye maombi. Haleluya.
Amen.
Ni ushindi wa kutosha utakaokuwa nao kwenye maombi. Sababu mazingira ni magumu, unapata mstari, unapata ufunuo mstari fulani. Huo mstari unakuwa utafikiri umetoka kwenye Biblia, umekaa kwenye moyo wako, umekaa mbele yako. Haijalishi kuna mistari mingi kiasi gani kwenye neno la Mungu, lakini saa ambayo Roho Mtakatifu anatia pumzi yake kwenye mstari mmoja, unakuwa kama umeondolewa kwenye mistari mingine, unakaa na wewe muda wote, unasema imeandikwa, nitakuwa juu tu, sitakuwa chini. Imeandikwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Imeandikwa, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulikuwa ni ushindi wa Yesu dhidi ya shetani, utakuwa pia ushindi wako dhidi ya shetani. Imeandikwa.
Amen.
Haleluya. Tunataka kushinda dhidi ya kila ufalme wa giza. Hatutaenda tu kwa sababu tunalia. No, machozi peke yake hayatoshi. Lazima yawe ni machozi yaliyokaa kwenye neno la Mungu. Lazima yawe ni kilio ambacho kimekaa kwenye utaratibu wa neno la Mungu. Haulii tu huku hauna uelewa. Haulii tu kama ni mjinga. Unalia huku una ufahamu wa neno la Mungu. Kwamba Mungu, hivi ndivyo ilivyoandikwa, na kama ndivyo ilivyoandikwa, tusaidie sawa sana ilivyoandikwa. Biblia inasema kitabu cha Danieli sura ya 9. Daniel anasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu, kuna kitu unakisoma kinakupa ufahamu, kila kitu unakisoma kinakuingiza kwenye maombi, kuna kitu unakisoma kinasababisha uingie kwenye maombi yanayobadilisha hatima ya maisha yako, yanayobadilisha hatima ya nchi, kwa sababu kuna sehemu umesoma, Roho Mtakatifu akakufanya kifafanushwe, kikawa hai, kikawa kiondoki kwenye moyo wako, ukaona hii ni haki yangu, sitaki kuendelea kuonewa, mbona nimeandikiwa hivi? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Siwezi nikaendelea kukaa kwenye haya magonjwa kwa sababu imeandikwa. Sema tena imeandikwa.
Imeandikwa.
Imeandikwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijaandikwa kwa ajili ya mtu mwingine yeyote. Lazima uliamini neno la Mungu kana kwamba lilikuwa linaongea na wewe, kana kwamba Biblia nzima iliandikwa kwa ajili yako, haikuandikwa kwa ajili ya mtu mwingine yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, hata kama duniani ungekuwa unaokolewa peke yako, Yesu angekuja kwa ajili yako peke yako, angehakikisha hili neno la Mungu lipo kwa ajili yako, angehakikisha unalisoma na unalielewa. Bwana Yesu asifiwe. Angetumia kila namna kuhakikisha amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unataka kufanikiwa, moja kati ya kitu ambacho Mungu angekifanya ni kuhakikisha anakuwekea neno lake ndani yako. Yesu kama ufunuo wa neno angekuja kwa ajili yako, angehakikisha anakupa neno, hata kama ungeokolewa peke yako dunia nzima. Wewe ni wa thamani kiasi ambacho maisha ya Yesu ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya wote, kwa ajili yako kwanza, sio kwa ajili ya wengi kwanza. Inaanza na wewe mmoja kwanza. Nisikilize, ungekuwa peke yako duniani, Yesu angekufa msalabani. Haleluya. Angeachilia hili neno ambalo ungekuwa na ujasiri wa kumwambia shetani, it is written, imeandikwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 5. Kwenye Luka 5:5 anazungumza Petro, anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako tutatupa nyavu. Haleluya. Haleluya. Inawezekana tumefanya kazi za kuchosha mara nyingi, tumefanya vitu hatujapata faida, tumefanya vitu hatujaona chochote, tumekaa kwenye maombi bado hatujapata majibu, lakini saa hii kwa neno lako tutatupa nyavu. Haleluya. Kila kazi uliyoifanya kwa kuchosha, safari hii tunaenda kuifanya kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kila maombi uliyokaa nayo ya kuchosha, mara hii unaenda kuomba kwa neno lake. Kitakachobadilisha ni nini? Mara ya kwanza ulifanya kazi pasipo neno, sasa hivi unafanya kazi pamoja na neno.
Haleluya.
Amen.
Kuna saa uliomba pasipo neno, lakini sasa hivi unaingia kuomba pamoja na neno. Hebu sema kwa neno lako.
Kwa neno lako.
Sema Bwana kwa neno lako.
Bwana, kwa neno lako.
Haleluya. Kitakachobadilisha ni kwa sababu umeingia kwenye ufunuo wa neno la Mungu. Kwamba Mungu, kweli kuna wakati nilikuwa naomba haya mambo ya kuleta faida. Kweli kuna wakati nilikaa kwenye hivi vitu sikuona matokeo, lakini safari hii ni kwa neno lako. Wakati fulani niliomba nikiona tu nimeonewa, nikasema nisaidie Mungu, ninalia. Lakini sasa hivi silii hivi hivi, ninalia pamoja na neno lako. Ninaona haki zangu kwenye neno lako. Ninaona kitu ambacho umeniandikia kwenye neno lako. Ninaona umeniona mimi ni nani kwenye neno lako, na mimi najiona kama ambavyo wewe umeniona kwenye neno lako. Kwa hiyo safari hii siji tu kama mtu ambaye ameonewa, ninakuja kwa sababu ya neno lako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sio swala la kwenda mbele za Mungu tuna hasira. Sio tu kwa sababu umekasirishwa, sio kwa sababu tu umeonewa, ila kwa sababu kuna neno limezungumzwa kuhusu wewe. Kuna neno kwenye Biblia limezungumzwa kuhusu wewe. Hebu sema tena, kwa neno lako.
Kwa neno lako.
Sema kwa neno lako.
Kwa neno lako.
Kwa neno la Mungu tutafuatia jeshi. Kwa neno la Mungu tutavuruka ukuta, Biblia inasema. Kwa neno la Mungu tutaangusha ambao wanatufuatilia. Kwa neno la Mungu tutapata faida. Kwa neno la Mungu tutakuwa na afya njema. Kwa neno la Mungu tutafanikiwa. Kwa neno lake tutashinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nisikilize, kama unataka kuomba katika Roho Mtakatifu, lazima uongeze kuomba katika neno.
Amen.
Lazima mistari iwe na flow ndani yako. Neno la Mungu liwe linatembea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake usiku na mchana. Hakikisha unatafakari hilo neno la Mungu kila unapotembea, kiasi ambacho neno la Mungu linakuwa karibu sana na wewe. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 anasema hilo neno la imani lipo karibu sana na wewe, moyoni mwako na katika kinywa chako. Lazima ulitafakari neno la Mungu kiasi ambacho linakuja kuwa karibu sana na wewe. Kila wakati ambapo kuna mazingira fulani yanataka yatokee, kuna neno linakuja. Kuna neno linakuja kuweza kujibu hicho kitu. Kuna neno Roho Mtakatifu analiinua kuhusu hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya, sorry, Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3. Nianzie mstari wa 14 tutafika ule wa 17. Anasema hivi: bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyaijua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kila andiko la Mungu, kila andiko lafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, linafaa kwa maonyo, linafaa kwa maongozi, linafaa kwa kuwaadabisha watu katika haki. Alafu anasema nini ambacho kinatokea ili mtu wa Mungu aweze kukaa amekamilishwa? Ili uweze kukamilishwa unahitaji andiko lenye pumzi ya Mungu. Unahitaji andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwenye Kiingereza anasema hivi, all scripture is given by inspiration of God. Yaani kwamba kila andiko limetolewa kwa pumzi ya Mungu. Sio kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu, lakini anasema maandiko yote, all scriptures, yamekuja kutokea kwenye pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu maana yake nini? Pumzi ya Mungu ni roho wa Mungu. Neno Roho Mtakatifu kwenye lugha za Kigiriki linatumia neno ruach, ambayo maana yake ni neno wind, yani upepo au pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia pumzi ya Mungu anamzungumzia Roho Mtakatifu. Mungu alipompulizia mwanadamu pumzi puani, maana yake alikuwa anaweka roho yake ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ukiona andiko lenye pumzi ya Mungu, maana yake andiko lenye Roho Mtakatifu ndani yake, andiko ambalo limeletwa na Roho Mtakatifu, hilo ndilo ambalo linaweza likafaa kwa mafundisho, linaweza likafaa kwa kuongoza. Unahitaji kuongozwa na Mungu, unahitaji kujua mapenzi ya Mungu, unahitaji andiko lenye pumzi Ya Mungu. Sio tu andiko, andiko ambalo Roho Mtakatifu anapumua kutokea kwenye hilo andiko, andiko ambalo Roho Mtakatifu amelitamka kutokea kwenye pumzi yake. Mungu amelitamka kutokea kwenye pumzi yake ambaye ni Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona siku ya Pentekoste wakati wamekaa wale mitume, Biblia inasema ukaja kama upepo, sio kama ni upepo lakini kama upepo, ili kukuonyesha huyo Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Hapo anasemeje? Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Yaani amekamilishwa awe na uwezo wa kutenda kila tendo jema. Kiingereza anasemeje? Furnished unto all good works. Yaani kama vile ambavyo wanatengeneza furnitures, eh? Kwamba ametengenezwa kwa ajili ya kila kazi iliyo njema. Maana yake ameandaliwa sehemu yoyote utakayompeleka atafiti. Kila eneo ambalo utampeleka atakuwa sawa. Andiko lenye pumzi ya Mungu likifanya kazi kwenye maisha yako, haijalishi watakupa nafasi gani, utafaa kwenye hiyo nafasi. Utakuwa unafaa kwa kila kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Wakupeleka ofisini watasema anafaa awepo ofisini. Wakikupeleka kanisani watasema anafaa awepo kanisani. Wakikupeleka kwenye biashara watasema anafaa awepo kwenye biashara. Wakikupeleka kwenye ndoa watasema anafaa awepo kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Umepata andiko lenye pumzi ya Mungu ambalo linakutengeneza ufae kwa kila kazi njema. Haleluya, haleluya. Ndio maana unahitaji andiko kwenye maombi ili ufae kwa kila kazi. Haiwezekani ukawa Mkristo alafu tukisema tukimpa uongozi wa serikali atakuwa mtu mbaya. No. Lazima tukuone kwamba tukimpa kazi ya serikali huyu bado anafaa, tukimpa kazi hii bado anafaa. Hamjaiona watu kama hao kila kwenye eneo ni viongozi. Kanisani mmempa uongozi, mtaani mnampa uongozi, ukienda ofisini kwake ni kiongozi. Kwa nini? Anafaa kwa ajili ya kila kazi njema. Haleluya, haleluya. Mtu ambaye anaruhusu andiko ambalo limekaa na Roho Mtakatifu, unasoma maandiko, umekuwa na maandiko ya kutosha, unachongwa kiasi ambacho unafaa kwa kila kazi njema. Na haya ndio maandiko ambayo unaingia nayo kwenye maombi, yanayozidi kukuchonga, yanayozidi kukuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, unaomba kwa ajili ya biashara, ili ufae kwa ajili ya hiyo biashara, lazima uombe utokee kwenye andiko. Lazima uombe utokee kwenye andiko lenye pumzi ya Mungu. Unapoomba kutokea kwenye andiko lenye pumzi ya Mungu, nini ambacho kinatokea? Sio tu kwamba Mungu anakupa biashara, lakini anakuchonga ufae kwa hiyo biashara. Anakutengeneza ufae kwa hiyo biashara. Usiseme tu Mungu ninaomba mtoto, lakini unapoomba kutokea kwenye maandiko yanayohusu wewe kupewa mtoto, nini kinachotokea? Mungu anakuchonga uwe na uwezo wa kumlea huyo mtoto. Mungu anakuchonga uweze kuitunza hiyo baraka. Kuna watu wengine wanabarikiwa, lakini baraka zao zinakuja kuwapotosha. Kwa nini? Hawakuomba kutokea kwenye neno la Mungu. Ukiomba kutokea kwenye neno la Mungu, unachongwa kwanza wewe, unaandaliwa kwanza wewe kupokea hiyo baraka ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ndio maana unatakiwa kuomba kutokea kwenye andiko. It is written, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwenye Biblia yetu ilipoandikwa. Mungu ana uwezo wa kuangusha chini na Mungu anaweza akainua juu tena. Biblia inasema Mungu hufukarisha tena Mungu hutajirisha. Iliandikwa kwa ajili yako. Anasema kwa dakika moja nalificha uso wangu, lakini kwa umilele wote nitakuwa pamoja na wewe. Anasema kwa ghadhabu ifurika, kwa ghadhabu ya dakika moja nalificha uso wangu, lakini kwa rehema za milele nitakuwa na wewe. Mungu hajakuleta duniani akukasirikie kila siku. Mungu hajakuleta duniani ili uteseke miaka yote. No. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwenye neno la Mungu ambalo tunalisoma, ambalo Biblia inatuambia Mungu atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Ni kwenye neno la Mungu ambalo tunalisoma hili hili ambalo Mungu anazungumza na watoto wake, anasema hakika hapatakuwa na uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Haleluya. Imeandikwa kwa ajili yako. Unabidi uingie na mistari kama hiyo kwenye maandiko kwa sababu ni kwa ajili yako. Ni kwenye Biblia ambayo tunasoma Mungu anasema msiyakumbuke mambo ya zamani kwa sababu nitafanya jambo jipya kwa ajili yako na sasa litachipuka. Haleluya. Imeandikwa kwenye Biblia yako, haijalishi ni kama utambi ambao unatoa moshi, yeye hata uzima. Anasema hivi, ingawa kwamba mti umekatwa, lakini kwa harufu ya maji utanyanyuka tena. Imeandikwa kwa ajili yako kwamba kwa harufu ya maji unaweza ukasimama tena. Haleluya. Imeandikwa kwenye Biblia yako, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makubwa ya Mungu. Imeandikwa kwenye Biblia yako, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. It is for you. Imeandikwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Mungu mwenye ahadi bora kuliko Mungu yeyote, na yeye ni mwaminifu, aliyeahidi atatenda. Anasema mimi sio mwanadamu hata niseme uongo. Anasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake yeye mwenyewe, atafanya kile alichoahidi. Haleluya. Imeandikwa kwa ajili yako, usikate tamaa. Kuna neno limeandikwa kwa ajili yako.
Hutaki kukata tamaa. Kuna kitu kimeandikwa kwa ajili yako. Hebu simama kwa miguu yako kwa nguvu. Simama kwa ushindi. Kumbuka maandiko ambayo Mungu amesema kwa ajili yako. Ameandika, amesema, hakuna neno lililo gumu yeye asiloliweza. Anaenda kufanya tena kwako. Haleluya. Haleluya. Hebu tusogee kuomba kutoka kwenye maandiko. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, umenifundisha kuomba katika Roho Mtakatifu, nikiomba kwa kutumia neno lako, kwa kutumia neno lako. Ninaomba Roho Mtakatifu, wewe ambaye unalifunua neno la Mungu na kulifanya kuwa halisi kwenye maisha yangu, lifunue neno lako kwenye maisha yangu, nipe neno lako. Tangu leo, tangu leo nimeamua kuamini neno lako, kuamini neno lako kuliko chochote, kuliko chochote. Sitaamini tena mazingira yanachokisema, sitaamini tena majanga yanachokisema, sitaamini tena wanadamu wanachokisema, sitaamini tena watu wanachokisema. Sasa nitaamini neno lako tu. Nimechagua kuamini neno lako, nimechagua kukubali neno lako. Nitalitazama neno lako tu, nitalitazama neno lako tu, maana kwako kuna maneno yaletayo uzima, yaletayo uzima. Sitasikiliza maneno mengine. Niende wapi? Kwako kuna maneno ya uzima, kwako kuna maneno ya uzima. Bwana, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, nitafanikiwa, nitashinda, maana umeahidi na wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, umeahidi kuniponya, umeahidi kunifanikisha, umeahidi kuiponya familia yangu, kuiponya nchi yangu, kuiponya kanisa langu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatangaza uponyaji kwenye maisha ya wangu, ninatangaza uponyaji kwenye kanisa langu, ninatangaza uponyaji kwenye familia yangu. Endelea kutamka, endelea kutamka, tamka mistari inayokuja moyoni, tamka mistari inayokuja moyoni. Hii ndiyo mistari, hiyo ni ushindi wako, hiyo ni ushindi wako, hiyo ni ushindi wako. Roho Mtakatifu akupe mstari utakaokuwa umekaa kwa ajili yako, utakaokuwa umekaa kwa ajili yako, mstari unaokuwa wazi kwa kuwa imeandikwa kwa ajili yako. Hapana kuwa na uchawi, hapana kuwa na uganga. Oh, hakuna silaha itakayoinuka juu yako itakayofanikiwa, wala ulimi utakaokuwa juu yako. Kila ulimi unaokumbwa na makosa, katika jina la Yesu. Rekodi ya mandalabasika rebakalabakoya mandolosaya. Kama Yesu alivyomshinda Shetani, it is written, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Tamka imeandikwa, uambie Shetani, uambie ulimwengu, imeandikwa, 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 imeandikwa. Oh, nitakuwa juu tu wala si chini. Imeandikwa, imeandikwa. Ingawa uwezo wangu ulikuwa mdogo, mwisho wangu utaendelea kuwa mkubwa sana. Oh, imeandikwa. Ingawa alinificha uso wake mara moja, oh, kwa neema ya milele amenifunika. Kakalamakoya mandalabasia. Imeandikwa, kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Imeandikwa, aliyachukua masikitiko yetu, oh, akayatoa magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ramakori ya mandalabakori rikari ya mandalabakoya resha dalabasia katalabakori ya mandalabasia. Imeandikwa, wote waliopotea aliwapa uzima. Oh, uzima wa milele uko ndani yangu. Oh, uzima wa milele uko ndani yangu. Imeandikwa, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Oh, imeandikwa, na uzima wa milele ndio huu, nimjue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo ndiye aliyemtuma. Karapasetelebosie Risi karabasoya manda. Imeandikwa, imebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Katai rebosha rikaya narabasia rekosha kalabadia.